Usisahau kusubscribe channel yetu.
RIDHIWANI Kikwete anarudi nyuma kwa guu lake la kulia. Moja, mbili. Pale na anakosa. Golikipa akapangua.
Mimi naitwa Antipas Zeno Mwabukusi, mbunge wa jimbo la Malinyi mkoani Morogoro. Lakini pia ni mchezaji wa mpira wa miguu wa timu ya Bunge na pia ni mchezaji wa kamba na mchezaji wa volleyball wa timu ya Bunge.
Kwa mtu wa kawaida akikuangalia mwili wako jinsi ambavyo ulivyo, physical appearance ya kwako, anasema hapana, haiwezekani kwa hivi vyote ambavyo anavisema.
Ni kweli mimi sasa hivi na uzito mkubwa na kilo kama 130, na hata ninapokuja kucheza mpira hapa au sehemu zingine ambapo naenda ugenini, watu wananishangaa, huwa hawanipi namba mwanzo, wanasema huyu bwana mwili utakuwa ameeleka, kwa wanadharau, hawanipi namba. Lakini nikiingia kucheza wanashangaa, wanatamani niendelee kuwepo. Kwa mpira upo, mimi najua mpira sana. Sasa ni kweli weight siwezi kuperform kwa maana ya pace kama nilivyokuwa kijana, lakini kimsingi mpira najua, na nikiingia uwanjani watu mmekuwa mkiona vitu naweza, yeah.
Mheshimiwa, mmekuwa mnashiriki kwenye mabonanza tofauti tofauti sasa hivi. Hii hali inachagizwa na nini? Na mheshimiwa mwenyekiti wenu mpya wa Bunge Sports Club, au kuna ujio mpya tofauti na mabunge mengine?
Michezo imekuwa ni sehemu ya Bunge. Bunge Sports Club ipo tangu muda mrefu kabla uongozi wa sasa, kabla mimi sijawa mbunge, wamekuwa wakicheza miaka yote. Kwa ni muendelezo tu wa utamaduni wa Bunge kwamba tuko busy na mashughuli ya wananchi majimboni, lakini pia Bunge kufanya shughuli za jamhuri mule ndani. Mwisho wa siku tunahitaji muda wa kurefresh. Kwa michezo imekuwa ni sehemu yetu, na mimi naunga mkono hili jambo lizidi kuendelea. Yeah.
Ukiingia Twitter ni kama kumekuwa kuna maneno mengi yanasemwa sana kwamba baadhi ya viongozi wanachukua fomu wanakwenda kubana nafasi ya wale ambao hawana nafasi, wanahitaji urais wa TFF. Kwa hiyo maoni yako ni yapi?
Baadhi ya viongozi wapi labda?
Naona Abbas Tarimba akachukua, kuna mheshimiwa mbunge pia wa Zanzibar naye pia akachukua.
Okay, nashukuru. Mimi kama mtu wa mpira, mpira unahitaji watu wa mpira. Full stop. Na watu wa mpira sio manake ambaye akistaafu mpira basi hafanyi lolote. Kila mtu ana shughuli yake. Kwa hiyo mbunge ana haki ya kuchukua, wajumbe watasema kwamba huyu hatutoshe, sio mtu wa mpira au hana uwezo wa kutusogeza Tanzania mpira tunapotaka.
Inaitwa Pamoja Bonanza powered by CRDB Bank.
Au mwingine mwalimu, maana haijatajwa ajira gani zina qualify mtu kuchukua fomu.
Unaambiwa benki ni si banking.
Fomu anachukua Mtanzania yeyote mwenye sifa, lakini wajumbe watamchukua yule ambaye wanamuona anafaa.
Wakati mechi ikiendelea, mpambano mkali kabisa, watumishi A na B, Bushoke Music Band inaendelea kujipanga na tunakuja kuburudisha, teremsha burudani ya mkufa mtu.
Kwa mtu akiwa mbunge, akiwa mwalimu, akiwa si polisi, akiwa si mwandishi wa habari, ni haki yake. Hakuna, sidhani kama kuna sehemu katiba imetaja kazi fulani mtu asichukue fomu ya mpira. Kwa kama watu wanashindana, kila mtu ajiandae kukaa vizuri na wajumbe, kujieleza, performance yake itambeba au CV yake itambeba.
Mr. DJ, kwa sasa hivi unaweza kuendelea na muziki laini, wakati tukimwachia MC aendelee.
Kwa watu sio sawa watu kulalamika au kudekadeka. Kila mtu ana haki, kila mtu ajipange kwenye uchaguzi. Uchaguzi ni uchaguzi tu.
Bushoke Music, endeleeni kujipanga mdogo mdogo.
Kwa mtu akiwa mbunge au akiwa mwalimu haimdisqualify yeye kwa kiongozi.
Baada ya half time tunaingia na kuburudisha bonge la burudani powered by CRDB Bank.
Nadhani watu wa mpira wenyewe ndio watakiwa waamue. Kwa sio sahihi watu kama wanalalamika fulani kachukua fomu, sio fair. Yeah.
Unaambiwa benki ni si benki.
Salakazi zimekuwa kubwa sana za TFF.
Pamoja Bonanza.
Wengine wanasema wanabaniwa, wajumbe hawaonekani wa kuweza kuwasainia, endorsement zimekuwa zinakosekana. Wewe kama mbunge unajisikiaje ambapo unasikia kwamba kuna watu ni wagombea lakini wanakosa endorsement?
Sasa mambo ya jamii, mambo ya mpira kuchaguliwa sawa sawa na siasa zingine, unatakiwa ukubalike kwa vyombo vyenye maamuzi ambao pengine wana nafasi yao kwenye kujadili, kwa watu wa mpira wenyewe, kwa maana wanaocheza, washabiki na wadau mbalimbali. Kwa kikubwa ni kukubalika. Kama mtu apati endorsement ni swala la kuacha au kujipanga wakati mwingine, kwa sababu huwezi kubembeleza endorsement, na tunavyochagua watu kwenye mpira na nafasi zingine sio kwa ajili ya huruma kumsaidia mtu awe kiongozi, hapana. Tunamchagua mtu kwa ajili ya mpira wetu. Kwa kimsingi wajipange. Ukiona ukubaliki basi unaweza kupumzika kujipanga wakati mwingine.
Mheshimiwa, turudi jimboni mwako. Kuna timu yoyote ambayo unaisupport?
Yeah, mimi ndo nimeingia sasa hivi kana miezi 6 jimboni, na mimi ni mtu wa mpira kweli kweli, vijana wangu kule wanajua. Sasa hivi naongea na chama cha mpira cha wilaya Malinyi, ndio tunajiandaa kuanza sorting ya timu. Maana kila mahali watu wanacheza mpira, hujui ipi ni timu, wengine masela bodaboda wanacheza mpira, wengine walimu wanacheza mpira. Kwa hiyo tunataka kwanza tukusanye na turasimishe timu zetu, tujue wilaya Malinyi kila kata kuna timu au kila kijiji kuna timu. Baadaye tutazichuja tupate timu bora ambayo tutaisupport iweze kwenda mbele. Lakini mipira mashuleni tunafanya, nimeshatoa support ya mipira na jezi na bado tunaendelea. Nafikiri kupeleka training ya coaching, training ya referees, Malinyi na yeye itoe mchango wake kwenye mpira wa Tanzania. Yeah.
Kuna wabunge ambao wana timu zao. Naona kuna mbunge ambaye ana timu yake ya Gwambina. Wewe unatamani nawe kumiliki ya kwako?
Ndio, mimi natamani, mimi ni mtu wa mpira kwa sababu kimsingi sijacheza competitive soccer kwa maana ya ligi kuu. Wazazi wetu walikuwa wanatukataza kucheza mpira, tusome shule tukaenda kwenye uelekeo huko. Lakini mimi na kipaji na uwezo, kwa hiyo sijacheza mpira wa kishindani, kwa hiyo lazima ni mchango wangu kwenye dunia ya michezo. Mimi sasa ni mwalimu, mimi nimesoma coaching ya TFF preliminary na mwezi huu mwishoni nafanya intermediate coaching na nitaendelea. Kwa kimsingi pamoja na siasa bado nitakuwa kocha mpira miguu na nimeshaanza. Na kumiliki timu, yes, mimi na taasisi ya michezo Inaitwa Itete Sports Agency, imesajiliwa, inatambulika na BMT, iko centered Morogoro. Nataka baadaye kufuga vipaji, niwe na sports village, watu wa ngumi, watu wa mpira miguu, watu wa michezo mbalimbali. Na kama mnafahamu kuna mbio maarufu sasa hivi Morogoro inaitwa Morogoro Marathon, tunafanya kila mwaka, ni mbio yangu, mimi ndio mratibu kupitia taasisi yangu ya michezo. Kwa hiyo lazima niwe na sports village kubwa sana, nitoe mchango wangu mkubwa kwenye sports world ya East Africa. Yeah.
Mmekwama wapi?
Leo lazima niseme mambo mawili. Umeona tumecheza asubuhi. Sisi kisaikolojia na kimazoezi tulitrain kwa ajili ya kucheza jioni. Lakini all of a sudden jana tumeambiwa kwamba tuje tucheze asubuhi. Kwa hata wachezaji wa kikosi cha kwanza wamechelewa kuja kwa sababu wamepata taarifa very late. Na kwa sababu ya itifaki zilizokuwepo, yani ni kama tumekurupushwa kwamba tuingie uwanjani, hatujafanya warm up. Kwa hiyo nadhani hiyo inawezekana ikawa ni sababu ambayo imetuathiri.
Tuko nazungumza hapa na baadhi ya wabunge wanasema mmefungwa kwa sababu CRDB waliweka mamluki kidogo. Ndio sababu ya nyinyi kutoshinda leo.
Hapana, sio lugha nzuri ya kimchezo kwa sababu sisi hatufahamu kama sio wafanyakazi wa CRDB, hakuna alama. Kwa hiyo sisi tunajua tu tumecheza na CRDB, kwa sababu hata kama ni mamluki au sio mamluki, wachezaji mnakuwa 11 kwa 11, nyie inabidi tu mpambane nini uwanjani. Kwa hiyo mimi nachoona kwamba tumepoteza kwa hiyo mikwaju ya penalty dhidi ya CRDB. Sasa kama wao waandae bonanza afu waweke mamluki, I don't think so, sitarajii.
Mmeshindwa kupata leo matokeo ndani ya dakika 90. Tofauti na mchezo wa CRDB, wa TBC ambao mlicheza nao, mlishinda kwa goli moja na ilikuwa ndani ya dakika 90. Mnahisi mlikwama wapi leo kutopata goli kabisa?
Kwanza kama nilivyosema ile kwamba mchezo utachezwa asubuhi, tumekuwa kama tumekurupuka hivi. Kwa hiyo ndio maana utaona hata kikosi cha kwanza kilichoanza kilikuwa kidogo ambacho hakina uwezo sana. Unaona sasa kikosi cha pili tumecheza asilimia kubwa ya mchezo nusu ya uwanja, yani nusu yao kule, na tumenyimwa goli ambalo mimi kama mtu wa mpira sikuona kama ni offside kwa sababu ilipigwa, kipa akatema, mtu akaja akafunga. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ile kubadilika kwamba imekuwa mchezo wa asubuhi ndio sisi kilichotugharimu, lakini ingekuwa jioni, sisi hawajawahi kutufunga wa CRDB.
Sawa, mheshimiwa, tumeona mnapokuwa mnakuja kwenye mechi Watanzania wa kawaida kama mashabiki hawaonekani wanakuja wengi sana kama ambavyo wanakuwa wanakuja wengine. Inaonekana ni taasisi tu, wabunge labda na taasisi ambayo mnacheza nayo. Inaonekana kama hamtoi taarifa kwa wananchi kuwakaribisha kuja kwenye michezo yenu.
Napenda kutumia nafasi hii kutoa hamasa. Kiukweli Dodoma umeshakuwa mji mkubwa sasa na watu wengi, kuna vyuo vingi. Kwa hiyo kunapokuwa na mechi ya wabunge nadhani matarajio kwamba watu wawe wengi. Sasa ni muhimu sana vitu kama hivi vikawekwa katika utaratibu na ratiba zikawa wazi. Kwa mfano sisi tuna watu wetu ambao tunacheza nao michezo huko mitaani na nini, wao walikuwa wanajua mpira utakuwa jioni, umekuwa asubuhi. Kwa hiyo ambacho ninatoa wito kwanza ni kuweka hamasa. Yaani wiki ile, kwa mfano wiki ijayo tunacheza na TASWA, chama cha waandishi wa habari. Kwa wiki nzima tukiweka ile hamasa, nadhani wananchi wa Dodoma, kwa sababu bahati nzuri uwanja wa Jamhuri uko katikati ya mji, mtu anaweza tu akatembea kwa miguu akafika uwanjani. Kwa hiyo tukiweka hamasa, nadhani mashabiki watakuwa wanajitokeza kwa wingi ili kuwaona wabunge. Lakini pia nitumie pia nafasi hii kutoa wito kwa wabunge wachezaji kujitokeza kwenye mazoezi, kwa sababu kuna watu wakisikia mechi wa kwanza kuvaa jezi, lakini wiki nzima hajakuja katika mazoezi. Kwa hiyo nayo hiyo ina, yani when it is football iwe football, ikiwa siasa ni siasa. Tusitake kwamba unajua wanasiasa wanapenda kuonekana. Sasa sio kwa sababu mbunge basi wewe utake tu kuonekana hata mahali ambapo hujafanya mazoezi. Yani mpira huu ni professional. Tunaweza kusema hata kama tunacheza kwa kujiburudisha, Na ndio maana unaona injuries zinakuwa nyingi. Watu hawana mazoezi, wanang'ang'ania kucheza mpira dakika tatu mtu kashaumia. Umeona mtu hapa anavuta kamba kaumia, nasikia mwingine kavunjika mguu. Sasa watu lazima wajue kwamba uwezi hata mtihani, uwezi ukaingia kwenye mtihani hujafanya maandalizi, hata kama ni test. Kadhalika mpira lazima uandae mwili kwa sababu ya kulinda afya yako na kupunguza kuumia. Vinginevyo tutakuwa tunapata injury kila siku, na mbunge ukivunjika mguu kwa mfano itakuwa ni hatari sana hata kwako na kwa wananchi wako. Kwa wito wangu mimi kwa wabunge, especially footballers, wasitake tu kuonekana wakati wa mechi, waje uwanjani siku za mazoezi kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa saa 12 asubuhi mpaka saa 1:30. Hii tabia ya kujitokeza tu kwenye mechi, mimi kama timu captain hatupendezewi. Kuanzia wiki ijayo, mechi zijazo tutakuwa tunazingatia nani kaja mazoezi, mwalimu ndio atampanga.
Sawa.
Spika wa mwisho. Naomba mzunguke naibu spika wa mwisho. Naomba mzunguke Mheshimiwa Naibu Spika, wewe utakuwa mwisho, tembea taratibu kidogo. Ili watu waondoke wote hapa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana. Kombe la Jumla.
Usisahau kusubscribe channel yetu.